This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba tumeamua tuje tupige mastori na mwanamuziki AT ambaye kwa sasa amebadilisha jina, anaitwa Bey, au sio? Tuzungumze kidogo. Hii ni baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki ambaye anaitwa Willy Paul kutoka pale nchini Kenya. Nadhani wengi mliona kitu ambacho kilihappen juzi. Willy Paul aliamua kuanzisha vurugu kwamba haiwezekani mwanamuziki Diamond Platnumz apande jukwani aperform kisha nije nipande mimi jukwani Willy Paul, itakuwaje? Na sijapendezwa na hicho kitu kwa sababu naona kama wasanii wa Tanzania wanapewa vipaumbele sana kwenye nchi yetu. Kwa nini sisi wazawa hatupewi vipaumbele? Tunaonekana kama wazawa tunadharauliwa hivi, wabongo wanapewa kipaumbele si na nini. Kwa hiyo vurugu zikawa ni kubwa sana ambazo zilianzishwa na mwanamuziki Willy Paul kutoka pale nchini Kenya kwenye tamasha la Furaha City. Kwa hiyo tupo hapa na mwanamuziki Bey AT anakwenda kuzungumza namna alivyoona timbwili vurugu za hapa na pale na kupelekea mwanamuziki Diamond Platnumz kususa. Simba la Masimba Dangote aliamua kususa kutotumbuiza ama kuperform kwenye hilo tamasha la Furaha City. Lakini baadhi ya wasanii ambao waliambatana na mwanamuziki Diamond Platnumz, yani wasanii kutoka Tanzania, alienda Rayvanny, Zuchu, Diamond Platnumz. Upande wa Rayvanny aliperform, Zuchu alipiga show fresh. Issue kidudu mtu kipo hapa kwa Diamond Platnumz na Willy Paul. Kuna kitu kimejificha hapa na ndio maana vurugu lilikuwa zito. Mwisho wa siku Diamond Platnumz akaamua kutimka Kenya na kurudi Tanzania, yani Diamond hakupiga show. Kwa hiyo AT anakwenda kuzungumza namna alivyoona tukio zima lilivyoendelea na mambo mengine ku happen pale Kenya kwenye tamasha la Furaha City. AT huyu hapa anafunguka, karibu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru pia kupata nafasi ya maoni yangu juu ya swala ambalo lipo. Mimi napenda kuzungumza hivi kwamba unajua kazi ya sanaa ni kazi ya diplomasia sana. Ni kazi ambayo inahitaji utulivu na heshima na hekima na busara. Sisi wasanii tunapoingia kwenye makubaliano ya kufanya kazi na watu, kunakuwa kuna makubaliano na promoter au na kampuni. Hata kama ni serikali ya nchi nyingine na kuchukua, kuna makubaliano. Swala la malazi, makazi, chakula, afya, time, usalama ni swala ambalo huwa linapewa kipaumbele katika mkataba huo. Kwa hiyo atakayevuka nje ya hapo, atakayeharibu huo mkataba hapo, ndio yeye atakuwa kaanzisha tatizo. Na ndio wafikiria ndio kitu ambacho kilichotokezea baada ya kuona Diamond kwamba sasa time yangu muda huu, ngoja niende nikapande. Tuashumu kwamba Diamond angekuwa kapangiwa kuimba saa 7, ndio makubaliano saa 7 pande kwenye stage, afu ameenda saa 8. Je, ingefika pale angeambiwa kwamba watu wengine wametoka, wamekasirika, wametutia hasara na hujafika on time, utulipe mara tatu ya makubaliano tuliyokubaliana. Je, mnafikiria ni nani angekuwa amepata hasara na ingekuwaje? Umenielewa? Kwanza msanii ingemharibia heshima, lakini la pili ingemtia hasara. Nafikiri ndio kitu ambacho Diamond alikiangalia, sio vingine vyovyote. Sio kilipaswa mtu kama Will, sawa, aangalie time yake kwa promoter ilikuwa time gani kwa perform. Kama time yake ilipita au kama time yake iko nyuma au kama iko mbele, asubirie time yake apande. Kama time yake ilipita, alikuwa na nafasi ya kuambia mimi siwezi perform tena kwa sababu time yangu imepita, hamkunipandisha. Au kama kachelewa yeye mwenyewe, basi hiyo tatizo ni yeye na promoter ndio akae chini na watu wa organize hii event wayamalize. Sisi tulishafanya show nyingi sana wasanii wa Tanzania. Wakija wasanii kutoka Kenya, sehemu mbalimbali, wanapewa ukarimu wa hali ya juu. Haujawahi kutuathiri. Wanatoka wasanii sehemu mbalimbali, wanapewa backstage kubwa na ni nzuri na kila kitu kipo. Hatujawahi kukasirika. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatengeneza ukarimu. Ukarimu ni sehemu yetu ya maisha wa Tanzania. Kwa hiyo tunavyowakarimu Wanakwenda kuuzungumzia ukarimu wetu kwa watu wengine na watu wengine wanavutiwa kuja. Inaturahisishia kufanya kazi na kila mtu, lakini kuaminiwa kwenye mataifa mengine, diplomasia yetu inakuwa kubwa, haiwi ndogo. Haya masuala ya sanaa muda mwingine yanaharibu diplomasia baina nchi na nchi. Nataka niwape mfano mdogo. Kuwait na Iraq ziliingia kwenye vita kwa sababu ya mpira, ni sanaa. Hatuwezi sisi tukatumia huo mfumo kwa ajili ya kuingiza nchi mbili kwenye matatizo. Hapana, tumefanya kazi na Wakenya wengi kwa muda mrefu kwa salama na amani, na wakuja Tanzania wanapokelewa vizuri mpaka wanaondoka kwa salama na amani, na watu wengine wengi kabisa. So tuchukulie time ya sisi kupeleka mbele ukarimu wetu ili ukarimu utuletee watu. Sisi wakija watu wakipewa ukarimu Tanzania, wasanii huwa tunafurahi. Kwa sababu gani? Inatutengenezea mazingira ya stori za amani katika nchi nyingine, na inakuwa urahisi sisi kwenda kutembelea na sifa zetu kuwa kubwa kwamba huyu ni Mtanzania, hana tatizo. Angalia watu wengine leo, mataifa mengine. Leo hii watu kama wa Nigeria kuwazungumza popote unaonekana hawa watu ni wezi. Sasa hiyo sisi hatutaki tuonekane hawa Tanzania ni washari, ni wakorofi. No. Ukizungumza Mtanzania, Watanzania hawa watu wazuri sana, wana ukarimu. Na hiki kilitengenezwa kizazi na kizazi katika nchi yetu. Sisi Watanzania tuna makabila 150 na tunaweza tukakaa makabila yote kwa pamoja bila kubaguana dini, rangi wala chochote, na tukala na tukaenjoy na tukazungumza lugha moja, na watu wakaondoka, hakuna atakayepigwa wala atakayemuuliza mwenziwe chochote, na tukaoana na tukazaliana. Ndio kitu ambacho tunacho mpaka leo, ndio kitu ambacho pia wengine kinawapa kama ajabu. Lakini ukarimu, heshima na busara na imani ndio vimetujenga mpaka kwa hapa. Willy Paul alishasema Tanzania hakuna msanii anayemweza kimziki kwa kuimba. Na Willy Paul amesaidiwa na Nandy kwa Tanzania kumwelewa. Kwa nini asingelitumia hiyo nafasi ya kusema yeye anajua sana kuimba, akasubiri pale baada ya Diamond kushuka akawaonyesha watu kile alichokizungumza kwamba ni kweli. Ukiwa na maneno lazima uwe na bidii na njia. Sasa imekuwa ni tofauti. Inawezekana pia hiyo saikolojia yake iko kwenye hilo neno alizungumza kwa kipindi hicho. Inawezekana alifanya mwenyewe kama kiki, lakini kinamwathiri. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Tanzania na watu wengine tu watulivu. Sisi ni ndugu, tumefanya kazi kwa muda mrefu sana na hatuwezi tukaingia hitilafu. Lakini pia niwaambie tu wasanii wenzetu wa Kenya kwamba tusiwapeleke watu katika chuki. Twendeni katika upendo, tushirikiane kufanya kazi. Tumefanya kazi kwa muda mrefu, tumeshakuwa tuna mwingiliano wa kidamu pia, tunaoa kwenu, mnaoa kwetu, tunafanya biashara kwenu, mnafanya kwetu. So ndio Afrika Mashariki. So tusiharibu diplomasia ya Afrika Mashariki, tuwe na jambo moja ambalo linaleta faida kwa nchi zetu zote. Asante sana.
Au sio bana?
Asante.
Kwa kuichagua PTV Tanzania.